Nana Mapozi, Nana Mapozi, kila mtu anajua wewe hasa ni nani. Nana Mapozi ni nani?
Nana Mapozi ni mfanyabiashara,
Mfanya biashara,
msanii.
msanii, msanii wa nini?
Nana Mapozi anaigiza, Nana Mapozi anatangaza biashara za watu, Nana Mapozi anajichanganya kote kote, yaani sio sehemu moja, ni kila sekta anafanya.
Ehe. Ndio, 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 ndio,
Hata sasa hivi tunaanza kuwa chizi na kuwa chizi.
unakuwa tu
Hata sasa hivi kama naona kuwa chizi na kuwa chizi, na kama ndondocha hivi, sio shida sana.
ndio, basi sio shida zako. Ehe. Kwa hiyo yote hizo una
Na pia Nana Mapozi sasa hivi anataka afungue nanili nyumba na modo maka na mamodo.
au mamodo
Yes, yani wa kutosha kama wote wa kumwagika hivi kama nzi yani.
unafanya
Kwa hiyo wanafungua.
ushafanya kazi gani na kazi gani katika sanaa kabla sijaenda kwenye biashara yako?
Kabla sijajulikana kabisa, nilifanya video ya kwanza, ile video nasema nayo Diamond, ile ndio ilinitambulisha yani.
Ndio nasema
Kama unaona pale nilikuwa na miaka 9 hivi, yani cheza sana, nilichetoa sana kipindi kwanza nilikuwa dancer.
ndio, ndio ulikuwa dancer.
Yes, lakini ndio nilipoanzia nikacheza nikacheza, baadaye nikaja kushinda mshindi wa kwanza Maisha Club.
Ndio ulipoanzia, ulianzia wapi?
Nikawa nilikuwa dancer kabla sijaanza mambo mengine yote.
Na ulikuwa una dancer kwa nani?
Kwa wasanii mbalimbali, Diamond nimecheza kwa AT, nimecheza kwa Neo Mitego, yani nilikuwa najichanganya.
Kwani yeye unataka kucheza nyimbo gani?
Nyimbo nyingi sana mpaka kawa mtu wangu.
Nay.
Yeah. Na huyo huyo nilimshikia mimba miezi 6.
Ni huyu my brother wangu. Wacha. Ni wa mitego huyu?
Huyu huyu namjua wewe.
Au nichukue simu nimpigie mtu wangu yule mimi.
Yaani vyovyote. Yaani vyovyote, lakini hiyo ndio ishapita.
We miezi 6.
Yaani kaa ukijua hiyo.
Ikawaje ka amkuzaa?
Yaani kuna vitu vilitokea vya kifamilia.
Ikabidi ya kifamilia, kwa hiyo akasema si.
Nilikuwa mdogo sana.
Kwa hiyo ukashindwa kuzaa Na uli
Nilikuwa mdogo na kama miaka 20 na ngapi, nilikuwa 24, sio 3.
sasa 24 mdogo.
3. Sasa hivi na miaka 20 na ngapi? Sasa hivi na miaka 26. Bado mdogo mimi jamani.
Wewe mdogo, lakini mimi mtoto nilizaa mapema zaidi.
Asiko si miaka 24 bado mdogo, ndo nyonya kwa mama.
Unanyonya kwa mama, ndio maana ukaacha. Basi nakuelewa. Turudi sasa, ukacheza Nay, ukacheza Diamond, nasema nawe, na ilikuwa nyimbo kweli kweli.
Wengi, si yaani ni wasanii wengi ile Baula Kete, NIT.
Bao la Keti Light ukacheza, wakakupokea.
Yaani nilifanya vitu vingi sana. Cha kwanza mimi sio mtoto wa mjini.
Ndio.
Mimi ni mtoto wa mji huu. Tambua darasa kila mtoto wa mjini ni wale watoka mkoani wale. Ndio watoto wa mjini wale.
Kumbe tuliozaliwa hapa hapa watoto wa mji huu.
Wa mji huu. Yaani tofautisha mtoto wa mjini na mtoto wa mji huu.
Okay.
Wale wanaongea sana, wale ambao
Watoto wa mji huu piga kelele,
wewe
wakuja na wapige huko huko.
tuwazomee
Woyo.
wale ni wakuja.
Wao wakuja, tuliozaliwa hapa tunajuana wenyewe.
Na pia watoto wakazaliwa hapa pia na sio mtoto wa mji huu.
Umeona kazi hiyo eh? Ukawa bado hujafika.
Yaani bado kwani mpaka uende mkoani ukafanya tambiko. Mimi tambiko langu la hapa nimeenda sana Kibada, Chanika, Bagamoyo.
We hapa hapa umemaliza.
Nimemaliza. Kwa mama nimeenda sana nimepanda boti Zanzibar. Na mkoa gani hapa?
Una jambo. Una cha kukaa kwenye basi mpaka miguu ivimbe, amna hiyo.
Sijawahi.
Unaona kazi hiyo? Turudi sasa kwa Nana. Wajua wasanii wakawaje? Yeye yule ulimchukua. Diamond yeye ukumchukua.
Diamond, yaani Diamond ni kaka yangu mpaka leo. Yaani mpaka leo tunaheshimiana, tunapendana, yaani mpaka leo tunafanya kazi nyingi.
Yeye yenyewe ukaka tu.
Yaani mpaka leo kaka.
Yeye hujamchukulia mimba wala.
Sijamchukulia mimba zaidi mtu wangu wa kwanza, yaani kujua yaani kujua mapenzi ya Aslay. Yaani hajawahi kukataa kokote, hata akifanya interview sasa hivi.
Aslay.
Hajawahi maisha yake. Hata umpigie sasa hivi ya Chambuso nikiwa anakwambia.
Kumbe Aslay pia alikuwa.
Hata Aslay mwenyewe kimpigia hapa atapokea.
Kumbe Aslay kumbe alikuwa.
Ndio mtu wangu wa kwanza.
Wimbo gani wa Aslay unaupenda?
Naenda kusema yaani nyuma, yeye ndio anaipenda, ndio
Kwa mama ile. Na ulimpendea pale pale.
pale pale tulianza naye.
Utoto hivyo hivyo.
Yeah.
Mpaka sasa mambo yakawa sasa mmeachana kabisa na Aslay.
Sasa tumekuwa washikaji
Washikaji, maana kuwa mshikaji. Hivi mtu anaweza akawa boyfriend wako afu baadaye akawa mshikaji tu.
sana tena,
Kwa hiyo hapo ni Mitego na Aslay.
yaani ndio watu wangu.
Hapo.
Wengine njia pazia tuwataje. Yaani hao ndio watu wangu chimbuko chimbuko la utoto wale.
Chipo mwanzo mwanzo mpaka leo.
Yes. Wanikimbilia kipindi mimi ndo
Mpaka leo. Na Mapozi.
hapa na mapozi. Yaani kipindi ndio ile mtoto mdogo na yaani mtoto ambaye anakimbiza Mwananyamala Kinondoni kote.
Namba yako hii. Umewafundisha kote. Unajivunia nini katika kazi yako ya sanaa?
Najivunia kwanza, sanaa ni nzuri. Nashukuru Mungu imenifikisha sehemu nzuri mpaka sasa naendelea vizuri. Yaani nafanya kazi vizuri. Sasa hivi naenda kwenye hatua fulani.
Na ubalozi unapata.
Balozi napata na sanaa nilifanya mimi nilinunua gari yangu ya kwanza hapa.
Wacha.
Nilinunuaga pia.
Ndio.
Ambayo nimeuza na nyingine kwa sababu ya sanaa.
Sanaa.
Una ubalozi wowote sasa hivi?
Na ubalozi wa pombe hizi zinaitwa Shadow Gin.
Mm.
Yeah.
Ah, ndio
Ndio yani ndio nimeingia nao mkataba huo mwaka mkataba.
wao hao ndio ulioingia nao mkataba.
Hizi zingine nakuwa naenda labda napiga zangu kazi.
Kazi unamaliza,
Yes, kama kuna Charo vile napiga nao kazi.
unapiga kazi.
Yeye anakuwa balozi yani muda wote saa yote kwa Charo.
Ah, kwa sababu ya ubalozi wa kudumu.
Rasmi, yes.
Umejipangaje kwa mama?
Oh, nimejipanga vizuri na natarajia ipo siku nitapata mwanaume, atanioa na nitaacha kila kitu na nitatulia.
Mm. Mm. Kwani huna mpaka sasa?
Hapo sasa
Huna? Wewe huna kabisa? Uko hivyo? Na unanidanganya.
sina mwanaume,
Kweli? Kwa hiyo jimbo liko wazi.
jibu liko wazi. Mnaotaka njoeni, mkuje, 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 niko live,
Jamani, hapa kuna wanaume wangapi hapa? Ah, na wewe unamgawa? Baba tupe unamgawa?
niko live.
Baba tupewe wangu, utampa direct.
Ah, ah,
Baba Sere, director kashapita,
Utampa direct.
kapita. Kwa hiyo tupeleke barua, tuna matarumbeta.
yaani aje hata kesho aje, hata sasa hivi tupite kwa mguu kwa mguu mpaka kwetu
Hata au hata jioni sasa hivi. Hapa kweli. Umemaliza, limeisha hilo.
Mwananyamala,
Kwa hiyo hapo
Anipigi mdogo wangu, anipigi.
sijawahi
limepita hilo. Tuelezee hapo kidogo kwa ufupi, kudanga ni nini?
kudanga. Isitoshe mimi nishapita maisha ya kudanga, mimi ni mkweli, sija kusemaga uongo.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nishadanga sana tu, nataka uone bwana wa Kihindi alinipangia mimi upande mzima nikawa naishi naye mwanaume wa Kihindi kabisa, na mpaka sasa hivi naongea naye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kudanga naelewa maana ya kudanga. Kudanga ni mtu ambaye kwanza picha inaanza ukiwa unadanga, leo akili zinakuwa zinaruka, unakuwa upo sawa na akili yako, sababu unafanya kila kitu ambacho cha mbele yako wewe.
Mm.
Fanya unataka kufanya kila kitu kwa mwili wako, chochote ukatumia, si umeelewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiwa ukidanga, kwanza kabisa utakiwa uzae. Ndio umeelewa vizuri?
Kwa nini
Kama unadanga wewe, acha kwanza kuzaa mpaka nafikia stage ya kuzaa, ushamaliza kila kitu ili uzae umlee mwanao. Mimi binafsi sasa hivi hapa nashika mimba sasa tena naacha kila kitu, napumzika hata mwaka mzima, namlea mwanangu.
unamlea? Mm. Ndio.
Mtoto ndio kila kitu, mtoto ndio utajiri.
Ndio.
Kwa hiyo leo sasa nikimlea mwanangu vizuri, mpaka akishatembea, mimi narudi kwenye mambo yangu kama kawaida.
Turudi kwenye biashara zako nyingine unazofanya ni zipi?
Biashara zangu zingine ndio hivyo, kwanza na muda wote saa yote nitaenda kafungua sehemu ya mamodo kama nilivyokuambia.
Ndio.
Yaani na biashara nyingi ambazo nimeziandaa mbele na zitaonekana.
Ndio. Zitaonekana tu.
Yes, na
Nikikwambia Nana Mapozi, umepata faida gani mpaka dakika hii na unajivunia nini katika kila kitu chako kutoka ulipo mpaka hivi ulivyosema mwenyewe, unaweza ukasema nini?
mimi najivunia cha kwanza, naishi vizuri, nashukuru Mungu alhamdulillah.
Ndio.
Nakaa maisha mazuri, japo sina nyumba, sijajenga, ila sasa hivi nataka ninunue kiwanja kwa sababu hela nimechezea sana sana, yaani nimechezea hela mpaka basi, mpaka vinyasi nimeonga, mpaka gari nilionga mimi, si unaelewa vizuri?
Ndio, safi. Safi. Mm. Mm. Wacha. Hey! Umempa mtu?
Yaani gari nilimpa mtu mwaka mzima, yaani wanaojua ni ukweli, naongea ukweli.
Ah, nimesikia umempa mtu. Eh.
Yaani nilimpa bwana mimi gari mwaka mzima, sisi bado anajua nimempa gari mimi mwaka mzima mwanaume. Wewe kuona yaani anaongea kitu ambacho kutoka mimi naogopa.
Wewe uogopi? Mm.
Yaani yeye mwenye sauni hii anajua.
Mm.
Huyo anajua vizuri. Anajua sana. Nilimpa mimi bwana wangu mimi nampa gari. Wewe usikupa gari mwaka mzima bwana. Sijui anaenda nalo wapi, anaingia nalo wapi. Yaani hiyo ni historia ya ukweli na kwa pia Mwenyezi Mungu na leo hii.
Ikawaje? Ulimfumania?
Yaani shafumania sana. Kuna siku kabisa yupo tupo kwenye gari anaongea na mwanamke, anampata mwanamke Magomeni. Na kwenye gari yangu mimi. Ndio siku ya mwisho mara nimegombana kama gari yangu leo na yake. Gombana gombana atakayegongesha gari. Gombana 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 gombana. Yaani ile gari alishaipa gari kaisha mafuta, watu wazunguka tu barabarani. Mpaka gari kaisha mafuta Dasakina.
Eh.
Kwa mimi nishaonga bwana, nishachezea hela sana, nishampa hela mwanaume.
Sasa hivi umeamuaje baada ya kufanya hayo mazingaombwe yote umeshayajua?
Sasa hivi sitaki kumuonga bwana, sitaki kumpa bwana hela.
Wala
Sasa hivi nataka ninunue kiwanja nijenge.
unawaambia nini mtu anataka kufanya kazi na wewe kwenye matangazo, kwenye nini? Waambie, taja na namba yako.
Mimi cha kwanza mtu kufanya kazi na mimi unafurahi. Cha kwanza siogopi chochote. Mimi hata kuna sasa hivi barabarani Kariakoo nafanya kazi. Hata mbele za watu najichetua. Yaani sio shida zangu.
Ndio.
Kazi yoyote inakuja mbele yangu mimi nafanya. Yoyote ile.
Ndio. Mm.
Yaani najichetua mimi mpaka napanda juu ya dari, sio shida zangu. Kwa hiyo wewe kama unataka mimi na Nana Mapozi, njoo.
Shida zako.
Namba zangu hapa nataja 07 12 30 86 13. Narudia tena 012 30 86 13. Nipigie
Mpigie. Pigie Nana Mapozi, ukitaka kazi, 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 ili mfanye kazi jambo lolote na unanitisha.
tufanye jambo lolote kile. Yeah. Na nikifanya kazi na wewe bosi utafurahi.
Why?
Nari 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 nari.